Mabibi na mabwana, kwanza nianze kuwasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tuseme kwamba kazi iendelee. Dalali wako Hakwea Hakwea, leo niko Dar es Salaam, Mbagala Chamazi, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, mtaa wa Dovya. Hii ni nyumba ya vyumba vitatu vya kulala. Nyumba hii ina sitting room, ina dining room. Eneo lake ni square mita 700. Nyumba eneo lake square mita 750. Hii nyumba inatumia dokumenti za serikali ya mtaa. Tunaanza mazingira ya ndani ya fence, kisha kwamba baadaye tunakwenda ndani. Wadau zangu, wateja zangu, mkapate kuona nyumba jinsi ilivyo. Nyumba yenye mazingira mazuri kabisa, nyumba iko poa, nyumba iko safi kabisa. Thamani ya hii nyumba inatakiwa shilingi milioni 80 pesa za Tanzania. Nyumba hii inauzwa milioni 80 na square mita 750, ina dokumenti za serikali ya mtaa, nasema dokumenti za mauziano kama unavyoona. Nyumba hii iko vizuri, nyumba hii iko poa kabisa. Kutoka barabara ya lami mpaka kufika kwenye nyumba ni sawa na kilomita 1 tu basi. Almaarufu panajulikana kwa Mapemba, ndipo ilipo nyumba hii, au kwa Mama Rwakatare. Nyumba hii ina mazingira kama yanavyoonekana. Kwanza nazunguka nje, alafu kisha baadaye nitakupeleka ndani ukapate kuona. Twende unifuate moja kwa moja tunakokwenda, muda wangu upate kuangalia mazingira ya nyumba hii hapa. YouTube Dalali Hakwea Hakwea Chamazi, Dalali Hakwea Hakwea 66. Haya ndo mazingira yake kama yanavyoonekana, mteja wangu. Mazingira yapo hivi. Mazingira yako safi kabisa. Mazingira yana mazingira, nyumba ina mazingira mazuri. Bei yake shilingi milioni 80 pesa za Tanzania. Nyumba iko poa kabisa, nyumba iko safi mdau wangu, nyumba iko vizuri. Twende ukaone mazingira ya mtaa kama ulivyo.
Lakini mimi
Mazingira ya mtaa ni kama unavyoonekana, mtaa huu hapa huu. Huu ni mtaa kama unavyoonekana. Mtaa uko safi kabisa, ni mtaa uko poa, mtaa una mazingira mazuri kabisa, nyumba iko poa kabisa, nyumba iko safi kabisa. Mazingira ya majirani ni kama inavyoonekana. Mazingira ya majirani kama inavyoonekana ipo hivi, ipo safi kabisa, iko poa kabisa mdau wangu. Nyumba hapa. Twende nikupeleke moja kwa moja sasa ndani ukapate kuona mazingira jinsi yalivyo mdau wangu. Tunaelekea ndani, twende ukaangalia mazingira jinsi yalivyo. Ipo hivi mazingira yapo hivi. Twende ukaone mazingira ya ndani jinsi yalivyo mdau wangu. Ipo hivi. Nyumba mpya kabisa, nyumba kali, nyumba ina mazingira mazuri mdau wangu. Hapa hili ni jiko la nje. Hii ni jiko ya nje kama inavyoonekana jikoni hapa. Pako vizuri kabisa. Nyumba imenyoka, nyumba iko poa. Hii hapa sehemu ambayo yupo mbwa ni sehemu ya maktaba. Huyo hapo, huyo. Ulinzi kama kawaida. Ukinunua nyumba tunakuachia na ulinzi. Twende nikupeleke ndani ukapate kuona mazingira yake jinsi yalivyo. Ukiingia tu hapa kwanza unakutana na jiko. Hili hapa ni jiko kama inavyoonekana. Mazingira yako hivi, mazingira ya jiko. Jiko lake liko hivi, nyumba safi kabisa. Hapa ni dining room. Hapa ni dining. Kama inavyoonekana dining yetu hiyo safi kabisa. Hapa ni sitting room kama panavyoonekana mdau wangu. Hapa ni sitting room kama panavyoonekana. Nyumba iko safi kabisa, nyumba iko vizuri mdau wangu. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 80 pesa za Kitanzania. Nyumba imenyooka kabisa. Na kwenda huku ndani. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Hichi ni choo cha public mdau wangu kama kinavyoonekana, choo ya public hapa. Mazingira hapo hivi. Huku ni chumba cha kwanza hichi hapa kama kinavyoonekana. Dada, naomba nifungulie chumba master, nifungulie chumba master. Haya mazingira yapo hivi. Haya sawa. Okay. Hii hapa ni chumba Kama inavyoonekana, hii ni master. Master iko hivi, mazingira yako vizuri kabisa, nyumba iko poa. Yes. Natoka hapa kuja kuangalia master nyingine. Huko shaangalia funga na hii hapa chumba kingine hapa. Nyumba iko vizuri kabisa, nyumba iko poa. Tunatoka kabisa moja kwa moja, tunakuja tena sitting room hapa. Mazingira yake yako hivi. Nyumba kali kabisa, nyumba iko poa. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 80 pesa za Tanzania. Eneo lake ni square mita 750. Nyumba inatumia dokumenti za serikali ya mtaa, dokumenti za mauziano. Nyumba haipo mbali kutoka barabara ya lami. Nyumba ina umbali kufika kwenye nyumba ni kama kilomita 1 hivi kufika kwenye nyumba. Sehemu maarufu ni kwa Mapemba, ndipo inapopatikana nyumba hii. Dalali wako Hakwea Hakwea, tembelea akaunti ya YouTube Dalali Hakwea Hakwea, Dalali Hakwea Hakwea 66. YouTube kuna akaunti mbili, Instagram Dalali Nyakabindi Kigamboni, Dalali Hakwea Hakwea. Nashukuru ndugu zangu, nawapenda sana. Mungu awabariki. Naomba niwatakie jioni njema. Goodbye.